Kumbuka hakuna anayejua vyote au anayeweza kufanya yote, na vile vile hakuna asiyeweza kufanya chochote. Kila mtu, haijalishi kabila lake, utaifa wake, elimu, rangi, historia na kadhalika, kuna kitu anaweza kufanya tena vizuri kuliko mtu mwingine yeyote. Uwezo huu wa kipekee wa kila mtu kufanya jambo kwa ustadi wa hali ya juu ndio ambao umetufanya kuwa watofauti sana na umetupa kuhitajiana kila mmoja na mwingine katika eneo fulani la maisha. Hata uwe mwanasheria mashuhuri kiasi gani, kuna wakati utamuhitaji daktari, kuna wakati utamuhitaji rubani, kuna wakati utamuhitaji mhandisi wa mawasiliano ya mbali, maana hakuna aliyekamilika katika nyanja zote. Katika swala la kuhitajiana na upekee wa kiutendaji, twaweza kujifunza zaidi kuhusu hekima hii kwa kutumia mifano ya viungo vya miili yetu, jinsi kila kimoja kisivyoweza kuingilia kazi ya kingine. Mguu hauwezi kufanya kazi ya jicho na jicho haliwezi kufanya kazi ya mguu, lakini vyote huhitajiana. Jicho huwezesha kuona na mguu husababisha hali ya mjongeo. Ni kweli kabisa kuna mengi unayoona ni mazuri, lakini kwa sehemu unaona wengine wamejaliwa na wewe hukujaliwa. Nikukumbushe kwamba kupata na kukosa ni sehemu yako, maana hukupata vyote na hukukosa vyote. Vile vile, ila unatakiwa kuwa na macho ya kuona ni nini ulipewa kuliko kile alichopewa mwingine wewe hukupewa. Hapa nina maana unapaswa kutambua ni nini uko nacho na si kukazia macho kile ambacho hukupata, haijalishi ulikihitaji kiasi gani. Maisha ni mafupi sana kwa kuyaishi kwa kuangalia na kunung'unika juu ya yale ambayo hukupewa. Vivyo hivyo, maisha ni murwa sana kama ukiyaishi kwa kuangalia na kuthamini sana kile ulichonacho. Ukumbuke, hata maandiko yanatuasa yakisema, shika sana ulichonacho asije mtu akaitwaa taji yako. Kuna siri kubwa sana ya kutambua ulichonacho na thamani yake. Japo, jambo hili limekuwa gumu sana kwa watu wengi, ila ni miongoni mwa sababu kuu zinazowatesa watu wengi sana kutokutambua thamani ya vile walivyonavyo na huku wakiendelea kung'ang'ana na vile ambavyo watu wengine wanavyo. Usipotambua thamani ya dhahabu na almasi zilizo katika milki yako, haijalishi unazo nyingi kiasi gani, lakini hazitaweza kukunufaisha chochote, maana utajiri wa dhahabu na almasi upo katika thamani yake na si vinginevyo. Pia kuna siri kubwa sana ya kuwa na mtazamo chanya juu ya kile ulichonacho au kile unachokifanya. Katika hili pia wengi wetu tumeishi kinyume nalo sana kwa kutokuwa na mtazamo chanya juu ya yale tuliyopata au tulionayo, hali ambayo imetufanya kukaza macho yetu huku tukililia yale tuliyokosa. Ukiitazama dhahabu au almasi kama jiwe la kawaida, haiwezi kukutajirisha na kuna uwezekano mkubwa mtu akaichukua kirahisi kutoka katika mikono yako. Hivyo, kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kuwa na mtazamo chanya juu ya kile anachokifanya. Yawezekana unaona kila unachopata wewe ni duni na kisichofaa, kwa maana ya kwamba kama ni mtihani basi we kila mara hupata sifuri. Usiogope kila mara unapopata sifuri au yasiyofaa, ila jifunze kujua matumizi sahihi ya kile unachopata hata kama kinaonekana hakifai. Mfano, kila mara unapopata sifuri usilie, ila ni kiasi cha kufahamu tu kwamba sifuri moja ikikaa juu ya nyingine inatengeneza namba 8, Na kwa wale tuliosoma hesabu, tunajua tukiambatanisha sifuri mbili moja baada ya nyingine unapata namba kubwa isiyojulikana, infinity kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo, haijalishi unapata madhaifu au madogo kiasi gani, ni kiasi cha kujua namna unavyoweza kuyatumia yakakuletea matokeo mazuri zaidi. Usidharau pesa ndogo na kuanza kulia kuwa huna mtaji wa kutosha. Ni kiasi cha kujua tu namna ya kutumia huo ulionao. Usidharau elimu ulionayo kwa kuiona ni ndogo kiasi cha kuona kwamba haiwezi kufanya chochote. Hapana. Tambua matumizi sahihi ya elimu ulionayo. Katika mchezo wa mpira wa miguu, kila mtu hucheza namba yake. Nakumbuka nikiwa shule nilicheza mchezo huu, lakini niliucheza hata mtaani nilipokuwa tukiishi pia. Kuna wakati nilipangwa namba ambayo sikuiona ni nzuri au ya kunifaa sana, mbali na ile ambayo nimeichagua, na sikuwa na namna ya kuikataa, maana ni tiketi ya kunitoa kwenye mchezo, na sikuwa na namna zaidi ya kuendelea kucheza kwa bidii japo ni namba nisiyoipenda sana. Vivyo hivyo, ukibishana sana juu ya kile ulichonacho na kuendelea kutaka usichokuwa nacho, yaweza kuwa tiketi ya kukutoa kwenye safari yako ya mafanikio, ila tu unapaswa kutambua na kutumia ipasavyo ulichonacho ili uweze kufanikiwa zaidi na kung'ara zaidi. Yawezekana mara nyingi sana umejitazama kama watu wengine wanavyokutazama, kwa maana ya kwamba umeona na kutaja madhaifu yako sana kuliko uimara wako, hata mahali ambapo haukutakiwa kufanya hivyo. Kila unapoiona fursa, unaonyesha namna usivyoweza sana zaidi ya vile unavyoweza. Leo nikuambie wazi, kwa staili hiyo kutoka ni ngumu. Wenzio walivyofika kwenye soka hawakuonyesha sana kama Kiingereza kimewapita kushoto, ila walionyesha namna wanavyoweza kuufanya mpira ukapunguza mapepe mguuni na kufuata maelekezo yao, na leo hii wameng'ara kwenye duru za kimataifa za soka. Wenzio walivyoona machimbo ya dhahabu na almasi hawakuonyesha zaidi sana vile walivyokosa elimu ya miamba na namna za uchimbaji wa kisasa, ila walichimba namna walivyoweza na wakapata. Wewe ukikutana na mtu ambaye unahisi amesoma sana kuliko wewe au amesoma kozi unayohisi ni nzuri kuliko ya kwako, unaanza kumuonyesha jinsi alivyobahatika kuliko wewe na jinsi wewe ambavyo hukupendelewa. Mafanikio katika maisha hayako zaidi katika kuyafunua madhaifu yako, ila yapo katika kuonyesha zaidi ni nini unaweza fanya. Waulize wenzio ambao wamekuwa wakililia watu na kuwaomba 500 na 1000 bila kufanya kazi yoyote, uone kama wameepuka gereza la ufukara. Ila kawaulize waliogundua siri ya kuonyesha dunia kwamba wao wana uwezo wa kutengeneza mashati na suruali. Wewe unaomba 500 hupewi, ila mwenzio anakuja na shati la 100,000 linanunuliwa hata bila hadithi nyingi. Waulize au watazame watu walioonyesha dunia kwamba wanaweza kusakata soka na wakalisakata kweli kweli. Leo hii wako wapi? Walijua shule imewapita kushoto, hawakukaa chini kuanza kuonyesha sababu zao za kushindwa kuwa maprofesa na magavana wa taasisi kubwa za fedha. Usionyeshe madhaifu yako, hata kama watu wanayaona, usiwasaidie kuyaona zaidi, ila waonyeshe unachoweza kufanya. Kumbuka, ulimwengu unakuhitaji katika ubora wako, na hakuna namna nyingine ya kuidhihirishia dunia au kuonekana katika ubora wako zaidi ya kuonyesha zaidi unachoweza kufanya kuliko mapungufu yako. Kinachowapatia watu faida si mapungufu yao, ni kile wanachoweza kufanya, ila mapungufu yao huwapa sababu za kuona tofauti na wengine wanavyoona, na si kulia kwa kuona wao si kama wengine. Usilie kwa kuona wewe si kama wengine. Using'ang'anie kuwa kama wengine. Tambua kwamba tumetofautiana kwa sababu na tunahitajiana, hivyo usipofanya sehemu yako unawakwamisha wengine pamoja na wewe mwenyewe. Ukitaka kufaulu kuonyesha unachoweza kuliko mapungufu yako, wakati mwingine unatakiwa kufanya mambo kana kwamba hakuna anayetazama. Maana najua kinachokusumbua ni watu wanaokuzunguka wanavyokuangalia katika udhaifu wako sana kuliko uimara wako. Na kwa sababu na wewe umemezwa na usemi usemao sauti ya wengi ni sauti ya Mungu au wengi wape, basi hata wewe umejiunga nao kujitazama katika udhaifu zaidi na si uimara wako. Hapana, leo badili huo usemi na useme sauti ya Mungu ni sauti ya Mungu na si ya wengi. Maana yeye akisema amesema, hata wengi wakatae haiwezi kubadili chochote. Pia badili matumizi ya wengi wape na utumie kama wengi usiwape, maana ukiwapa watakuweka wanapotaka wao na watataka uwe kama wao. Maana ukumbuke si wengi wafanikiwao na si wengi waiendeao njia nyembamba. Hivyo ukiwapa wengi ukae ukijua watakuvutia upande wao, maana watu huwa na furaha sana wakiwa sawa, mfano wakijenga nyumba za aina ile ile, wakiendesha magari ya aina ile ile na kadhalika. Ukitaka kufanikiwa usitake kuwa kama wengi na kubali kuwa watofauti katika unaoyafanya, maana ukumbuke wafanyao mambo yale yale kwa mfumo ule ule hupata matokeo sawa. Kumbuka dhahabu husafishwa kwa kupitishwa katika moto ili kuiondolea makapi na kuiacha ikiwa safi. Mtu hung'ara zaidi na kwenda juu zaidi pale anapofanya kazi kubwa ya kuonyesha kile anachoweza kufanya na si vinginevyo. Katika kufanya hivyo ni mfano wa dhahabu ipitayo katika moto, maana ili kuiondolea makapi, na kipimo hiki ndicho hudhihirisha kwamba dhahabu ni dhahabu kweli. Maana ukumbuke maumivu ya kudharauliwa yapo, kuonekana hujui, kuonekana unalazimisha mambo, kuonekana huna elimu ya kutosha, yote hayo kuonekana huna kipaji, lakini mwisho wa siku ujue kazi ya hayo yote ni kuondoa makapi, na ukiyavumilia yote kiasi cha kuchoma hata hali ya umajivu utatoka kama dhahabu safi. Narudia tena, ulimwengu unakuhitaji katika ubora wako, na ubora wako upo katika kuonyesha zaidi kile unachoweza kufanya na si mapungufu yako.